The public conception. Gentleman is here.
Ikiwa ni miongoni mwa filamu kali kwenye karne ya 21 chini ya Marvel, taarifa hii ni kwa wapenzi na wafuatiliaji wa mwendelezo wa filamu za Spider-Man. Imeripotiwa rasmi kuwa vazi jeusi alilolitumia mwigizaji Tobey Maguire, yani Black Spider-Man suit iliyotumika kwenye filamu hii ya tatu iliyotoka mwaka 2007 linauzwa kwa kiasi cha fedha dola 5,500, sawa na pesa za Kitanzania milioni 14 tu. Mnada huu unasimamiwa na kampuni ya uuzaji wa bidhaa na mali Heritage Auction huko Marekani, na tayari umetangaza kuwa vazi hili litakuwa sokoni kwa siku 6 pekee kuanzia hii leo. Licha ya kutangazwa kwa kupigwa mnada kwa vazi hili, baada ya taarifa hii kuwa shared Twitter, mashabiki wamekinzana kimtazamo, ukizingatia muda ambao vazi hilo lilihifadhiwa tangu mwaka 2007 mpaka sasa, huku wengine wakilalamika kwa ukubwa wa gharama wa vazi husika na wengine wakiwa na wasiwasi juu ya ukubwa wa vazi hilo. Tobey Maguire ni star aliyezipendezesha filamu hizi kwa kushiriki kuanzia filamu ya kwanza, yani Spider-Man ya kwanza iliyotoka mwaka 2002, kisha ya pili iliyotoka mwaka 2004 na pia ya tatu iliyotoka mwaka 2007, kabla ya washiriki wengine waliovaa husika huo kama Andrew Garfield pamoja na Tom Holland. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.